Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid Pilingu. Nilipenda jioni ya leo nikufundishe namna nzuri ya kukopi picha au document au kitambulisho kwa kutumia kamera yako kwa namna iliyo nzuri. Kwa kawaida watu wengi kwa kutokufahamu huwa wanawasha tu kamera na kupiga picha katika document au picha. Kwa mfano natoa mfano wa kwanza, unawasha kamera yako hivi kwa namna iliyozoeleka. Alafu kwa mfano hii ni picha nataka kuikopi, si ndio? Alafu watu wengi hufanya hivi eh? Alafu wanapiga picha pale. Sasa ukishafanya namna hii, hii picha utakapokuja kuipreview utaiona ni picha ambayo imechukua na meza ile iliyoko pale au kitu ambacho kiko pale chini. Sasa hii picha kama unataka kuitumia kwa document au kwa kuitia kwenye matumizi kama kitambulisho na nini, yule mtengenezaji itabidi atai-edit, atai-crop, alafu ataanza kuipunguza, aondoe kwanza uchafu wa meza ya bwana. Sasa picha kama picha, unapoondoa ondoa vitu vya pembeni na ubora wake unapotea, haiwi tena na ubora ule. Ukafanya hivi namna hii, kwa mfano ukaondoa takataka za hii meza hapa namna hii, ukishafanya hivi, hii picha sasa hapa imepoteza ubora kwa sababu ya kule kupunguza punguza. Picha inataka ukipiga umepiga, umefahamu vizuri. Sasa namna ya kufanya, namna unataka kufanya ni very simple. Unawasha kamera yako, ukishaiwasha kamera, katika kamera za kisasa, simu za kisasa zote za Android iwe ni nini, lakini kwa simu za Android mara nyingi utaona kuna maneno hapa kuna video, kuna AI cam. Unapandisha juu haya maneno. Ukishapandisha haya maneno, utaona kuna kitu chini kabisa upande wa kulia kuna neno document. Unagusa pale kwenye document kabla hujapiga picha. Ukishawasha hiyo document, hii ni maalum kwa ajili ya kukopi nini? Kukopi document au cheti au picha. Sasa angalia hapa, baada ya kuwasha hicho kitu, angalia nikielekeza kamera, kuna kiboksi fulani unakiona kinatembea tembea pale, unakiona hicho, umeona? Ina maana picha yangu haitochukua nje ya hiyo box. Haya, najaribu kupiga sasa hiyo. Unaona? Wow, nimeshapiga picha hapo. Sasa itazame itakapotoka hii picha. Unaiona? Picha hii niki preview hapa, umeona? Hii hapa hii picha kamili kabisa. Umeona kabisa. Ni tofauti na hii, ukitazama na ubora ni tofauti na hii ambayo nilipiga mwanzo. Kwa hiyo hii picha hapa ilipo, mtengenezaji yoyote ukimpelekea, yeye kazi yake ni ndogo sana. Hapa hata akianza kuicrop hii picha na kuamua kuipunguza anavyotaka, anapata picha kwenye ubora mzuri. Anapata picha kwenye ubora mzuri. Kwa mfano kama hapa nikiichonga namna hiyo, unaona picha nzuri. Very simple. Kwa hiyo fanyeni hivi katika kutumia hizi kamera. Usikurupuke tu na kuwasha kamera na kupiga, la. Ukishawasha kamera yako, pandisha maneno, tafuta neno la chini kabisa kulia limeandikwa document. Basi nawatakia siku njema. Ni mimi mtumishi wenu Rashid Pilingu, billahi tawfiq.